Karibu ndugu waandishi wa habari, ni Al-Irshad International School. Karibu katika shule yetu ya Al-Irshad International School. Lengo mahsusi au lengo kubwa lililotukusanya hapa ni kwa shughuli yetu maalum ambayo sio nyingine ni Al-Irshad Marathon 2024. Al-Irshad Marathon 2024. Of course itakuwa ni siku nzito, ni siku ya kuzileta furaha, ni siku ambayo haielezeki. Okay. Ni siku ambayo haielezeki. Lengo la Al-Irshad Marathon kama lilivyoelezwa kwenye vipeperushi ni kwa ajili ya kuzileta tabasamu kwa watoto wenye uhitaji maalum. Tunazo kategori za mbio ambayo ni kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Tunawakaribisha Watanzania wote, mabibi na mabwana, wazee kwa watoto, njooni tujumuike pamoja siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 9 kwa ajili ya kuzileta furaha kwa watoto hawa ambao limekuwa ni kundi maalum, kundi muhimu linalopata manyanyaso katika jamii. Karibu sana.
Naam, asante. Ametoka kuongea coordinator wa shule ya Al-Irshadi.
Ingia kati.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine ametoka kuongea coordinator wa shule ya Al-Irshadi, ameelezea kwa ufupi, nadhani atarudi tena kuelezea kwa mapana vizuri. Lengo kubwa na dhumuni ni marathon ambayo imeandaliwa na Al-Irshad International School. Lengo kubwa ni kurudisha kwa jamii, kwa maana kwenda kusaidia watu wenye uhitaji maalum. Wapo binadamu wenzetu, wadogo zetu kwa wakubwa zetu ambao wameumbwa kama sisi, lakini wamepungukiwa, kwa maana wenye udhaifu, wenye upungufu wa viungo na vitu vingine, hali ya kuwa nao wanahitaji huduma kama tunazopata sisi. Kwa hiyo marathon hii imeandaliwa special kwa ajili ya kwenda kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ndio lengo lilotuleta hapa, na siku ambayo imepangwa marathon hiyo kufanyika ni tarehe 8 mwezi wa 9, yaumul Jumapili fi lughati al-Arabia, kwa maana lugha ya Kiarabu siku ya Jumapili. Waliosoma kama international wanakwambia Sunday. Siku ya Jumapili ndio itafanyika mbio hizo. Starting point saa 12 mpaka destination ni saa 11 mpaka saa 5. Saa 5 kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 5 mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi wa mbio hizo. Kwa tunawakaribisha watu waje wajisajili. Tunawakaribisha watu makundi mbalimbali, special runners, waje wajiunge tuweze kukimbia kwa pamoja, lengo kuu kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nawakaribisha wote, nawakaribisha runners wote, nawakaribisha mtu yoyote, babu, mzee, mtoto, hata na mwanao njoo, kwa sababu kutakuwa na mbio za
Watoto wenye umri mdogo zaidi
wenye umri mdogo zaidi, kwa maana zipo kilomita 5, zipo kilomita 10 na zipo kilomita 21.
21.
Kwa hapo utachagua. Kama mimi nina uwezo tayari wa kukimbia hata 50, sijajua au sababu hamna shughuli hapo, sidhani hata kama 4 atafika. Kwa hiyo kama umeshiba una uwezo, karibu. Kwa hiyo mimi niseme tu, shime shime inukeni, jambo ndo linatujia. Al-Irshadi marathoni, mbio za kukusudia, sote tujisajilini siku hiyo kukimbia, lengo kubwa kusaidia kurudisha kwa jamii. Ni tarehe 8 mwezi wa 9, Al-Irshadi marathoni, mufike bila kukosa, pamoja tukimbieni. Lengo kubwa kurudisha, kusaidia jamii, watu wenye uhitaji na wapate vitu kama tunavyopata sisi. Kwa hiyo lengo kubwa ndio hilo. Ndugu yangu Godi Yanga yupo hapa, Ndugu yangu Kisugu, mtu ambaye anaongoza miaka mitatu hajawahi kupata furaha. Ukiacha furaha anayopewa na mke wake, hakuna furaha nyingine anayopata duniani. Kwa sababu ukishaharibikiwa kwenye timu, wewe ndo basi shughuli una. Na hilo hilo lipo dhahiri shahiri, alipingiki, aliepukiki. Kwa hiyo mimi nikukaribishe ndugu yangu Godi. Nimekusahau mzee, samahani sana mzee wangu, mzee Mpili. Salamu alaykum.
Unaendelea vizuri. Wewe uko katika kuendelea vizuri.
Ndio. Mzee wetu mmoja wazee.
Umetembea safi sana katika hii taasisi ya Al-Irshad, kwenda maelezo yako yako kamili, hayana ubabaishaji.
Ndio. Ndio. Inshallah, inshallah. Muda wake atafika ataongea. Kwa hiyo nimkaribishe kiboko ya madunduka, Godi Yanga atie lolote.
Naongea nini?
Sijajua anataka afanye nini. Karibu sana ndugu yangu.
Mpe.